Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Baada ya msanii Nay wa Mitego kutii agizo la jeshi la polisi ambalo alikuwa ameitwa siku za hivi karibuni, amewasili katika jeshi la polisi Central makao makuu jijini Dar es Salaam siku ya leo, ambapo amekaa kwa takriban saa zisizopungua 5 na ametoka kwa mdhamana akisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimemsababisha aitwe kule ni kuhusiana na wimbo wake wa Amkeni ambao ulipigwa stop na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA hivi karibuni juu ya kile ambacho alikiimba mule ndani. Sasa Nay wa Mitego amejibu na kusema ya kwamba jamhuri ndio imemfungulia kesi ya uchochezi ni kuhusiana na wimbo wake wa Amkeni. Nay wa Mitego akisema ya kwamba bado kuna swala lingine anatakiwa akajibu, na akishamaliza kujibu ndo atatoa mjumuisho wa jumla ya yote juu ya kile ambacho kilimsibu mara baada ya kuitwa huko ndani. Nay wa Mitego pia akifunguka na akizungumza ya kwamba yeye yupo tayari kukaa ndani kwa zaidi ya mwezi, hata miezi miwili, hata mwaka pia.
Nimetoka kwa dhamana ya watu wawili, masharti ya kuwa makubwa sana. Vingine siwezi kusema, in short tu na nashukuru nimetoka kwa siku ya leo, niko huru. Nimetoka kwa dhamana sababu ukienda sehemu kama hii sometimes unaweza kukaa siku mbili tatu, ni swala la kawaida. So ikitokea umetoka siku hiyo hiyo pia ni heri. Kama mimi leo nimetoka, nimekaa masaa kama 4 hivi 5, lakini this time niko huru, nimedhaminiwa. Sitaki niongelee kwa sababu hiki kitakuwa ni kituko cha dunia, but niseme tu nimefunguliwa kesi ya uchochezi kwa wimbo wangu wa Amkeni. Amkeni ndio imekuwa umefanya nifungulie hiyo kesi ya uchochezi. Kiukweli kabisa pengine sitaki kuzungumza kwa sababu nimeitwa kwenye kikao kingine. Nikitoka kwenye hicho kikao nitazungumza zaidi na mimi sipendi kupindisha pindisha vitu kwa sababu pia sometimes nikikaa na vitu hivi na mimi nakuwa naumia zaidi, na sitaki kuwa na maumivu, sitaki kuwa na kinyongo. Sometimes it's better kwangu mimi nikazungumza, watu wakajua, ambao wanaamini katika mimi, wananisupport, wanaona ninachokifanya ni sahihi, wanaona nimekuwa sauti yao, lakini kuna changamoto nazipitia. Baada ya hicho kikao I think nitazungumza tena kuambia ni nini kinaendelea, nani amefungua kesi. Kesi iko kijamhuri, lakini kuna wahusika waliofungua. Kuhusu BASATA sitaki kuongea zaidi kwa sababu nadhani tutakaa chini tutazungumza.
Yes, hayo ni baadhi ya mambo ambayo Nay amezungumza mara baada ya kuachiwa kwa mdhamana, akisema ya kwamba hakuna chochote kinachompa jeuri juu ya yeye, eti kisa kusema kwamba atakaa ndani mwaka, atakaa ndani sijui miezi miwili mitatu na kadhalika, akisema kwamba hamna mtu yoyote ambaye anampa nguvu, wanaompa nguvu ni hao ambao wamemfungulia kesi.
Sina mtu yoyote anayenipa backup kwa sababu ninachokizungumza, wanaopambana kunifanya nisizungumze ni ndio watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka. So utakuwa na backup ya nani hapo ambaye hana mamlaka tena? Ni mimi nisema mimi ni sauti ya watu. Kuna vitu ukiwa unavifanya inabidi wewe mwenyewe uwe tayari kwa chochote, umeelewa? So hivi vitu vipo na watu wanajua, sio mara ya kwanza nitawahi kukamatwa miaka 4 iliyopita kwa nilivyotoa wimbo wangu wa Wapo, nililala siku 2. So hii imetokea, nilikuwa tayari, hata wangesema mwezi, wangesema wiki, miaka, whatever. Kikubwa tu muda wa kupata haki yako ukifika unaupata. Kuna wakati utaki kupambana sana, kutumia nguvu kubwa sana kupata haki. Unajua haki ni haki tu, inaweza ikacheleweshwa, inaweza ikapindishwa pindishwa, lakini muda ukifika huwa kila kitu kinakuwa wazi.
Tuendelee kusikiliza, tuendelee kushuhudia nini kitatokea, yepi yatatokea juu ya sakata hili ambalo linamkumba Bwana Emmanuel Elibariki. Endelea kuwa karibu na Gangana Info Channel ili kuweza kujua yote haya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.